Maisha inaenda mbele, na ni lazima mngepata kiongozi. Uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana takana tuwe na kiongozi kwa jina la mbunge Malava kwa wakati moja. Mimi na wenzangu tulikuja tukawaomba kura, na niliambia nyinyi, nyinyi ndiyo matajiri, tunawaomba kazi. Na mkasikia ya ule akiongea, ya ule akiongea, na mimi nikiongea. Na ilikuwa mashindano, na lazima tungepatikana na mshindi. Mimi nasema hivi, asanteni sana kwa wale wote tulisimama tukitaka nafasi ya nyinyi kutuandika kazi, na mkapiga kura ikahesabiwa na wakasema kwamba ni Ndakwa. Mimi nasema asante. Na ninapongeza wale nilipambana nao, ni watoto wetu, wao pia walikuwa kinyang'anyiro. Ninasema na washukuru kwa hiyo mbio na mahali ilifika, wakubali kwamba Mungu ndiye ana uwezo na ulipitia kwa kura zenu na maisha inaendelea. Nataka kusema mwenye alinipatia kura na mwenye hakunipatia kura, mimi nitawafanyia kazi bila ubaguzi. Kuna wale hawakunipigia kura kwa sababu hawakuwa na kitambulisho. Yeye pia ni mtu wa Malava. Kuna hakunipigia kura lakini hakukuwa na kadi ya kura. Yeye pia anatoka Malava. Ndio maana nasema kwa wale hawakunipikia na kwa wale walinipikia, wote wanatoka Malava kwa mipaka, wote ni Wakenya wanalipa tax, na ilikuwa right yao na ilikuwa demokrasia yao, wao wakapiga kura. Unaulizanianga. Hii kura ilikuwa ni siri. Mwenye alinipikia simjui na mwenye alinipikia simjui. Nikiona nyinyi wote kwa sababu nilipiga kura, mlifanya nini? Mlinipigia kura. Unauliza nianga. Kiongozi ukishachaguliwa kwa mashindano, unaunganisha watu wote. Hiyo ndio maana ya uongozi. Na nilisema nataka mniandike kazi ili niweke watu wote pamoja. Mheshimiwa Ryan, mimi nimetoka Uganda, nimekuja usiku yote kwa sababu nataka kuwashitiri. Kama ningekuwa nasema nimepata nimeenda, singekuwa shitirira. Lakini mimi nilisema ya kwamba asante no mulako kukhwabola nikhuli nende Mheshimiwa Farouk lazima kukhole shina kutushe. Nenditsira nendolere tsisura tsenyu tsiosi tsiyanzire mpaka basakhulu mpaka ekwaya. Oh, kwaya mko hapa kama kanisa, nitawapatia shilingi 5,000 ya soda mkunywe. Sawa sawa. Naona wanafunzi wako hapa ni wachache, wengine wamefunga, nitawapatia shilingi 5,000 mkunywe soda. Si ndio? Sakhulu abasonje shino neshirechero shenyu, asante khukasi yenyu, sikali bari nikariena nikariena tawe, khwibala bari mwitsirana ndabari koko naisanga, ndabesya silingi 10,000 munywe soda. Sawa sawa. Walimu wa shule ya primary hapa, mumekuja, mumetulindia shule, mmetukaribisha hapa. Walimu nitapatia madam shilingi 10,000 mkunywe soda. Sikali kario? Hey. Vamula watsanga. Okhubululira tawe esie mbere ano. Nolenya khwibirira ori lere, nolenya khwibirira ori mbere omujumbe. Kwa hivyo siasa imeisha, mimi nataka kuchapa kazi. Kama kuna mtu kwa nyinyi hajajua vile Ndakwa anachapa kazi, sasa ndio nataka kuonyesha nyinyi nitachapa kazi. Unauliza nianga?
Ile ofisi ya CDF mahali nimeingia ni kazi, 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 kazi. Nauliza nianga. Mimi nilisema ya kwamba saa hii natembea bila kalamu na karatasi. Nataka nitsenje buli mushirechero neba reba shalendeleangamo nenza ndika hasi alafu imanye ndi muda nomutiti nitarudi nifanye kazi. Unauliza nianga. Basi merudi kwa mambo ya siku. Siasa tumemaliza. Wale walinipikia, wale hawakunipikia, mimi nataka Mungu akuwe mbele, watu wa Malava wakuwe katikati, mimi ndio nitakuwa wa mwisho, hakuna mtu nataka abaki huku nyuma. Unauliza nianga. Ndio maana mundu wanje Topoa, Topoa tunatoka kwa familia moja. Lakini mimi namheshimu kwa sababu ilikuwa demokrasia yake, ilikuwa ni mapenzi yake, ilikuwa ni right yake ya kupiga kura mahali anataka. Lakini kwa vile kura imeisha, yeye namshukuru amekuja hapa, tusonge mbele kwa maendeleo, kwa maendeleo. Unauliza nianga. Kwa hivyo Topoa, kama uko hapa, feel uko nyumbani, mimi ni ndugu yako, mimi ni kiongozi wako. Uongozi sitafaulu kama hauko na mimi. Najaribu kuambia hivi, kutafuta kura na upite ni rahisi. Uongozi ni ngumu sana. Ndio maana nahitaji nitembee na nyinyi wote. Na mimi sio malaika, nitategemea nyinyi. Hurura wena. Point number 2. An educated society is empowered. Eku kwa ibula mama somo, besa nende shiye nyenye. Nikitaka uongozi wangu nianze vizuri, right, lazima niangalie masomo. Ni heri mtu akose kazi lakini awe amesoma. Nikhwakhasoma khokhabe ekasi, khokholeka ekasi, khokhulie. Nikalachira nesungendi, mimi mambo yote yenye mnapitia yote shida ya stima kuka wakhabolano mwinjire ulya ni kuka koko wibula mama wanje. Koko wibula mama wanje nomutiko. Unauliza nianga. Khone ndi ana basakhulu bekhale bano nikhaleza mubene. Yakhabola ari stima. Kuka chairman yakhabola ari esikuli yemache nende kuka Jaluo. Sikuli yemache. Ndenya khobole ni sikuli yemache, sikuli yeshitirira, sikuli yechimang'eti, ate sikuli ye lukhokho yena syosi sibele Malava ndenyanga ezikholereka ekasi. Lakini ndabola ngendi ese mimi nataka kubadilisha. Hivi ndio nitabadilisha. January niko na advisory committee ya education. Hii advisory committee itaongozwa na mandugu zetu wako Malava, na sio kazi ya kulipwa, lakini nataka wanidirect kwa mambo ya masomo taenda namna gani. Mimi bursary hata saa hii form ziko hapa. Mimi saa hii kila kitu nimeambia manager tunafanya kwa uwazi. Hizi forms saa ingine imekuwa ngumu kupata, saa ingine inakuwa rahisi kupata, lakini mimi nimesema mahali ninatembea, ninatembea na services kwa wananchi. Hata fomu ya bursary kama hujapata kwa chief, kama hujapata kwa ofisi ya CDF, ukikutana na mimi mahali niko ukiniuliza, nitakupatia fomu ya bursary. Unauliza nyanga. Neo kalusie mu ofisi ya manager, neo kalusie mu ofisi ya chief, sitse halia tuhakikishe kila mtu amepata bursary. Ziko hapa za secondary na za tertiary universities. Unauliza nyanga. Kwa hivyo kama uko hapa na unataka fomu ya bursary na ulikuwa umeshindwa transport ya kwenda kwa chief ama makuluka chonyire na uko hapa, hona hawa wawili watakupatia form. Unauliza nyanga. Hapo ndio tutaanzia. Na mimi nataka day school za Malava, day school za Malava kama hizo za kina Maje, nataka nizipatie priority watoto wenye wanatoka nyumbani wakienda kwa shule, kwa sababu hii bursary tukipeana Hii bursary tunataka i-develop infrastructure, shule zenye ziko Malava kwa kwanza. Unauliza nianga. Number 2, hii bursary saa ile tunapatiana, tunataka watoto wa Malava wapate majibu mzuri. Tukipata kwamba shule za Malava zinajengwa na pesa yenye imetoka Malava kama day school, watoto wasiende nyumbani wakwame kwa shule, watacompete with other big schools kutoka huko nje. Pili, hao watoto wakipatiwa pesa bursary priority ya Malava, hizi shule zitajengwa. Hapo ndio tunataka tuanzie. Sikuli kama Yemache kuka. Abana baberenje around 170. Na abana betsire bakhorere lichera abana kama 37. Basikala abana kama 140 form 1, form 3 na form 4. Nikusunga kuri abana bali balipirwanga 9000. Nikusunga kuri CDF ndakane nende manager. Omwana we machala sho kukalukha ingo tawe. Khulipe fees ile yose. So bano kumalire. Takuwa tumemaliza. So lazima hiyo ugonjwa lazima tumalize. Kwa hivyo tukianza hivyo tutakuwa tumeanza kwa njia mzuri. Na mambo ya stima yote pia nitatembea. Nimepata list ile Mheshimiwa Malulu aliwachia hapo ikiendelea. Nataka kuunganisha institutional transformers tumalize, ili tuhakikishe wale watu wako karibu na mashule mahali transformer wamepata stima. Nilisema miradi yenye Mheshimiwa Malulu alianza nitamaliza kwanza, ndio nifikirie kuanza ingine, na nitafanya bila ubaguzi. Ndio mliona juzi niliita watu wa Nairobi wa CDF, ndio nikachukua manager nikasema tuwe na uwazi, mradi inaanza namna gani, itaisha lini na inaendelea namna gani. Unauliza nianga. Kwa hivyo mimi hapo nataka kufika kulingana vile nimechukua kasi kule. Na nikirudi kwa siasa sasa ya kawaida, mimi nilitembea hapa Malava nikitafuta kura, na kila mtu alikuwa na timu yake. Timu yangu ilikuwa upande hii, ilikuwa inaitwa timu ya Kenya Kwanza, ambayo inakuwa associated na serikali kwa sababu ilikuwa ya UDA. Upande hii ingine kulikuwa na serikali ya upinzani. Na hapo ndio tunataka twende tufunge bao. Sasa mimi wale nilikuwa natembea nao, mmoja wao ni Mheshimiwa Farouk Kibet Ahonya. Sikarikario. Hey, walilia sana. Ukiwa na timu umepanga, unakuanga na mchezaji hotari. Number 6 midfield. Sikarikario. Na wao upande hii pia walikuwa na mchezaji wao hata hatari mwenye sijui. Unauliza nianga. Na tukaenda na tukafunga bao. Mimi niliambia Mheshimiwa Farouk, tumepambana hii nafasi tumepata. Wewe unafanya kwa serikali. Wewe ni msaidizi wa president. Malava haikuwa inataka tu siasa ya mdomo peke yake. Tukitaka kuonyesha kwamba mimi na wewe tulikuwa na nia mzuri kwa watu wa Malava, saa ile mimi nitashinda kura, sitaenda Nairobi, sitaenda huko nje, nitapaki kwa ground, tuzunguke kila siku. Na nikamwambia, na wewe kama ulikuwa na haja sana watu wa Malava wapate uongozi mzuri, tushikane, isikuwe ni kwamba tulikuwa tunataka tupate nafasi. Makanisa tutaenda, matanga tutaenda. Hata tukitoka hapa nimemwambia nenyaho kutondo masike butali, twende na yeye. Kunauliza nianga. Na tukienda kwa maendeleo tutembee pamoja. Ndio maana Faruku ako hapa, nilimwambia wahulaka ololerange munwa. Tulisema kwamba tuanze kusaidia makanisa. Tulifanya 2-3 wakati wa kupiga kura, but tumaliza kura tukisema asante. Saa hii nilimwambia ya kwamba hata shule kama wamefunga lazima tuanzie mahali, kwa sababu tumemaliza na makanisa kidogo. Na akasema tuanzie wapi? Nikasema mahali tulikaa na tukaweka structure mzuri na tukasema kwamba tutakuja mapema. Tusisahau ilikuwa Shitirira Primary School.
Nengumbuka banga Papa Jaluo nembolendi twende tuanzie hapo. Nimekosa? Ndio maana tulisema ya kwamba leta hiyo kidogo uko nayo, twende kwa shule ya Shitirira ili tuwasaidie waanzie hapo na watu waone kwamba kweli tulikuwa tunamaanisha ile siasa tulikuwa tunapiga na bado. Sawa sawa. Watu wa Malava nataka kuambia, tukitaka tufaulu kwa mambo vizuri ya maisha, kitu ya kwanza, vijana wetu wenye wanatoka hapa wako huko nje na wako na uwezo, mrudi mkumbuke nyumbani, tutembee pamoja. Namba 2, lazima tushike marafiki kama Mheshimiwa Farouk Kibet, tukisonga mbele tukisaidiana. Namba 3, lazima tukue kwa serikali. Na tena lazima tusaidiane na hizi makampuni zenye sio za serikali ili tusonge mbele. We should have friends. We should have sons of the soil from Malava. We should have the government. We should have the non-governmental organization for us to grow in life. Unaulizanianga. Na CDF haiwezi maliza kila kitu. Hii pesa yenye Mheshimiwa Farouk anatuletea hapa, CDF si ati haitaleta. Yeye akishaleta hii na mimi CDF nitaleta ingine. Tutakuwa tunasonga. Hawezi sema kwamba ni CDF, ni CDF, ni CDF. Lazima tukue na marafiki. Na hapo ndio tutasonga mbele. Na ninaenda kutafuta marafiki kama Mheshimiwa Farouk tukisonga mbele. Nataka kumaliza. Hii siasa nimewaambia pia ni mashindano. Na kila mtu anavuta akileta kwake. Sisi kama Mulembe Nation tukitaka tuchukue uongozi wa hii nchi, tusiwache mwanya kati ya sisi na Mheshimiwa William Samoei Ruto. In leadership you don't leave a vacuum. Tukitoka kwa hiyo vacuum tuko nayo kwa hii serikali, Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni Prime Cabinet Secretary. Tuko tuna mmoja Kenya hiyo yote. Tuko na speaker number 3 kwa serikali, Mheshimiwa Wetangula. Hatuko na wengine wengi wa bunge isipokuwa wa Senate, tuko tuna na mmoja. Kama ni waziri tuko hata na Oparanya. Wanaweza kuwa wabaya, but wao ndio tuko nao, na ilichukua muda wao kufika pale. Wanauliza nianga. Kwa hivyo shile kitu tunaweza fanya, let us not leave vacuum in government. Tushikilie pale kwa sababu kila mtu anataka kuchukua nafasi yao, na tukiwachilia itaenda. Kwa hivyo 2027 onyesheni Mheshimiwa William Samoei Ruto kwamba sisi tulikuwa na wewe, tutakuwa na wewe, na wewe urudishe mkono. Unauliza nyanga. Bandu bosi batsitsanga 2 term. We also need the president to go 2 terms. Uongozi ilitoka huko kote, iko tu hapa Sugoi, itasukuma tu polepole ikikuja hapa bila stress. Unauliza nyanga. Na tusipikane sana. Wale viongozi wako juu ndio wanapigana. Nyinyi hapa chini mnasikizana mkisonga. Sisi viongozi ndio tunaleta shida. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wenye wako kwa kiti wanatoka Mulembe Nation, tuwache selfish interest, tuonyeshe wananchi mwelekeo ni kubaki kwa serikali because tuko karibu kwa uongozi wa hii nchi, na hapo ndio mtajua kwamba mkishikana you have the negotiating power kwa table mkienda kutafuta uongozi. Nenda kalaka yende senjarive. Mimi sitapitisha hapo. Mumenipatia kazi. Pato ninawaheshimu kama wale watu matajiri mmeniandika. Mimi sio malaika. Mahali kutakuwa na maneno mbili tatu, mnaniita kama mtoto wenu, nitawatembelea kwa kunyenyekea. Pato, wewe ndio utakeuka, mimi sitakeuka because nakutegemea wewe kwa uongozi wangu. Mheshimiwa Farouk, namaliza nikisema ya kwamba wewe ni shemeki, Mungu ndiye alituchagulia. Wewe ni jirani, Mungu ndiye alituchagulia.
Wewe ni rafiki, Mungu ndiye alituchagulia. Wewe uko kwa serikali, Mungu ndiye aliamua ukuwe hapo. Umesimama na sisi mheshimiwa akiwa hai, umesimama na sisi mheshimiwa kama hayuko, umesaidia watu wa Malava kupata uongozi kupitia kwa mimi. Usiende upotee kwa sababu ya watu wengine. Wale watu wanaongea wakuja hapa pia wafanye yao wenye wanasema. Lakini I like you for one thing. Wewe pia unasikiza. Na wewe pia una advice. Mimi nilikuambia sikiza. Wamesema unakuja Malava kwa sababu unataka mimi nipate hii nafasi kwa serikali. Na nikakwambia tukitaka tuambie wale watu wengine riswa, kesho tuendelee, tusitoke ground na tuanze kutimiza ahadi zenye tulisema. Na ndio hii tunasonga tukienda.